Na mtazamaji wa Kajenjere TV, bado tupo msibani kwa Geof Master marehemu, na hapa nipo na kiongozi wake ambaye alikuwa akimsimamia katika studio za One Music. Nataka nifahamu mengi sana kutoka kwake. Brother, asalamu alaykum.
Alaikum salaam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mzima?
Niko poa kabisa ndugu yangu.
Wanakuita nani sasa?
Mimi kwa majina najulikana kama Nosta Stanislaus au alimaarufu Kadudu. Natoka One Music, studio ambazo Geof Master mpaka inafikia hatua tunasema anamaliza safari ya maisha yake alikuwa akifanya kazi One Music.
Okay, alikuwa yuko chini yako kwa maana.
Alikuwa yuko chini yangu.
Pole sana.
Asante sana.
Ni kumbukumbu gani zinakujia pale unaposikia jina Geof Master as a producer? Kitu gani kinakujia kichwani?
Mimi ukinitajia Geof Master naweza nikasema ni nashindwa kuielezea nieleze vipi? Kwa sababu Geof Master alikuwa ni familia yangu.
Ndio.
Watu wengi wanajua Geof Master alikuwa Tongwe Records, lakini Geof Master alikuwa ashatoka Tongwe Records muda mrefu sana na alikuwa chini ya One Music. Nifanya naye kazi kwa muda mrefu. Geof Master alikuwa ni mtu wa watu. Ukiniambia Geof Master naweza kumzungumziaje, nasema tu Geof Master alikuwa ni mtu wa watu. Geof Master alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri. Geof Master ni mtu alikuwa anapenda kupambana, anapenda kujaribu. Naweza nikamzungumzia hivyo tu kiufupi Geof Master.
Nimeongea na mjomba wake ambaye ni kiongozi mkubwa katika msiba siku ya leo. Akanambia Geof Master watu wengi sana wamehusika katika kusimamia jambo lake kipindi ambacho alikuwa anaumwa.
Okay.
Wewe kama mtu ambaye unajua akiwa studio unakuwa ni mtu ambaye uko naye karibu sana.
Yeah.
Alikuwa katika hali gani kipindi ambacho yupo katika uhai wake, afya yake ilikuwa ikoje? Kama wewe mtu ambaye uko naye karibu, alikuwa anashare na wewe kwamba bwana, mimi nasumbuliwa na tatizo fulani labda hivi? Mjomba wake amenieleza vingi. Nataka kufahamu kutoka kwako kipindi ambacho alikuwa katika maradhi, alikuwa ni mtu ambaye anashare story na nyinyi kuhusu swala lake, au alikuwa ni mtu ambaye tu yuko kimya, au hata kama ulikuwa ufahamu lakini kuna dalili zote ambazo zilikuwa zinaonyesha kutoka kwake?
Yaani naweza kusema sio labda kumuuliza au kusema nini. Yaani Geof Master anaanza kuumwa, sisi tunaishi naye. Tunamuona tatizo likiwa linamwanza. Tunashinda naye studio, anatuambia anahisi kichwa kinaniuma. Tukajaribu kufanya mara ya kwanza kwenda kumfanyia vipimo. Kwa sababu alikuwa na tatizo, kuna kama nyama tulikuwa tunaiona inaota kwenye pua lake.
Inashuka kabisa chini.
Inashuka chini. Sasa muda wote akiwa studio akigusa hivi kidogo inatoa damu. Kwa hiyo alikuwa na tatizo la kutoka damu. Lilikuwa linatutesa studio kiujumla. Lakini ni yale ambayo ilikuwa haimfanya akose nguvu au akose kitu chochote. Alikuwa anaendelea na maisha yake mengine kama kawaida, ila ile nyama tu ndio ilikuwa inamtesa. Kwa hiyo nasema toka mwanzo wa ugonjwa wa Geof, sisi ni watu ambao tulikuwa tunajua mpaka tunaanza kupambana kwa mara ya kwanza, tunafanya michango na kumpeleka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu ya awali. Lakini baada ya hapo, hii awamu ya pili, yani muda wote tulikuwa pamoja na tulikuwa tunajua ni nini na tulijaribu kupambana kadri na jinsi tulivyoweza, lakini dakika ya mwisho Mwenyezi Mungu ndo kama amempenda zaidi. Yeah.
Ikitokea nafasi sasa hivi ukaambiwa Geof Master awe ni miongoni katika familia yako, unamweka kwenye nafasi gani?
Namweka kwenye familia, kwenye nafasi ya ndugu yangu wa damu. Yaani mimi Geof Master ndugu yangu wa damu, naogopa kuonana na mama yake kwa sababu jana nimeonana naye tu nikaamsha msiba upya, kwa sababu mama akiniona mimi amemuona Geof. Mama alivyoniona niliumia, karibu nilikuwa nao. Yaani sio nyumbani tu, mimi nyumbani ni familia. Mama ananiona namwambia Geof, ndugu yako kaje, hebu amkeni muende studio. Wewe hujafa mwanangu.
Pole sana.
Kwa hiyo unaweza kuona ukaribu ni jinsi gani. Yule mimi ni familia yangu kabisa. Yaani ni familia yangu. Mama yake Geof ni mama yangu mimi. Najiona nimebaki na mzigo mkubwa kwa ajili ya mama kwa sababu Geof ndo alikuwa mtoto mkubwa. Kwa hiyo kiujumla kabisa nimebaki na mzigo mkubwa kwa ajili ya mama, kwa ajili ya kupambana na kuendeleza vile vyote ambavyo Geof ameviacha. Kwa sababu Geof ameacha vitu vingi. Geof ameacha watoto. Sisi ndo kaka zake tutabaki kwa ajili ya familia. Lakini pia kitu kikubwa ambacho nilikuwa jana naongea hata na Mada, Geof ameacha nyimbo. Ameacha nyimbo nyingi sana. Nadhani zaidi ya album. Geof kwa bahati nzuri pamoja na kufanya Bongo Flava nyingi, kufanya nyimbo nyingi ambazo zimeita, lakini Geof alikuwa anafanya gospel. Kwa hiyo kuna kama album nzima ya Geof Master. Jana nimekaa na Mada nikaongea naye, Geof, Mada tuweza kufanya kitu gani? Tukakubaliana kwamba tujaribu kuzile nyimbo sasa kuzipush ziende. Zifike, naomba tu watu wa support ili iwe baadaye kwa ajili ya familia.
Tengeneza account kwa ajili ya familia na kuweka nyimbo zake na kazi zake zote huko kwa ajili ya kumwenzi, lakini pia najua itakuwa ni kwa ajili ya familia yake, baadaye itakuja kusaidia. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nataka tukipigania na tukifanya, lakini pia tujitahidi kufanya jinsi tunavyoweza kumwenzi Geof Master, abaki kwenye ramani ya watu siku zote, kwa sababu alifanya vitu vikubwa na vitu vingi ambavyo kiujumla kwenye tasnia ya muziki na nini watu wote wanajua Geof Master alikuwa ni nani.
Ujumbe unamwahidi nini mama mzazi wa marehemu Geof Master?
Sina cha kumwahidi kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini nachoweza kusema mama mwenyewe anajua mimi ni mwanae. Mimi siwezi kumwahidi chochote mama, mama anajua mimi ni mwanae. Nimeishi maisha yote na Geof na nimekuwa karibu na mama pamoja na Geof siku zote. Mpaka Geof anafariki niko karibu naye. Mimi nitaendelea kuwa mwanae. Nitaendelea kuwa mwanae. Kila nitakapokuwa namuona mama nitakuwa nahisi niko karibu na Geof, na nitajitahidi kufanya kila ninavyoweza at least kuwa namsaulisha mama kuhusu Geof na kumwendo kwa baadhi ya vitu ambavyo nitaweza na vitakuwa ndani ya uwezo wangu. Kitu cha mwisho kwa Geof na simu ya mwisho kwangu mimi, Geof wakati naongea naye alinipigia simu akaniambia, brother, leo nimekuota. Nikamwambia umeniota? Umeota nini? Akasema kwanza nina maumivu makali sana hapa nilipo. Mwanzo nilikuwa naumwa na saizi naumwa, lakini saizi naumwa kweli. Nina maumivu makali sana. Ila nimeota umefanikiwa kwenye One Music na baadhi ya vitu. Ila usinisahau mimi. Usinisahau mimi. Deni nilionalo usinisahau mimi. Nadhani alikuwa ananiambia nisisahau familia pia. Kwa hiyo najihisi na deni pia kwenye familia kwa ajili ya Geof Master. Hivyo tu.
Asante sana.
Asante sana.
Pole pia.
Asante.